Homabay ninaleta hapa Nairobi, na hii Nairobi lazima nipange Nairobi. Hawa viongozi, hawa MCAs, sana sana wale wako kwa broad based UDA na ODM, lazima tukae chini tuwapange. Nipange ward zote mahali broad based MCAs wanatoka. Nitakuja kuinua hawa wamama na niko tayari, nitakuja. Wangapi wamekubali nipange Nairobi? Kwa sababu hii Nairobi watu wameleta siasa ya fitina, siasa ya uongo, siasa ya kudanganya wananchi. Kila siku wakiamka wanasema kuna kazi William Ruto anafanya. Na ukitembea Kenya mzima hakuna rais amefanya kazi kushinda William Samoei Ruto. Na Ruto alichukua uongozi. Niliona juzi kuna gazeti moja walikuwa wanajaribu kukompea marais watatu. Moja Kibaki, mwingine Uhuru na watatu ni Ruto. Wanasema the first 3 years of Kibaki ati vitu zilikuwa zinaendelea vizuri. Ati the first 3 years of Uhuru vitu zilikuwa zinaendelea vizuri. Ati the first 3 years of Ruto imerudi chini kidogo. Wanasahau wakati Kibaki alitangazwa kama rais, Kenya hakuna mtu alipinga, hatukukuwa na demonstration for 3 years. Kenya ilikuwa na utulivu, hakuna hata vita dunia mzima, hatukukuwa na njaa, hakukukuwa na drought, hakukukuwa na COVID. Kibaki alifuata nchi mzuri. Na Uhuru wakati alichaguliwa 2013, baada ya Supreme Court kuamua ati yeye ni rais, Raila alisema sijakubaliana na nyinyi lakini nimekubali, nitaendelea mbele. I don't agree with you but I will accept. That is what Raila said.